Ikiwa leo ni Desemba 21 mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunajinyenyekesha miguuni pako, tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo la leo. Tunaomba utusamehe makosa yetu. Tunaomba ututie nguvu tunaposonga mbele katika safari yetu ya imani. Enda nasi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Zawadi Kubwa. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 9 na ile aya ya 56. Neno la Mungu linasema, kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Tunakaribia mwisho wa mwaka mwingine. Krismasi na mwaka mpya vimekaribia sana. Hebu tutafakari kwa uaminifu na uangalifu juu ya maisha yetu katika kipindi cha mwaka unaokaribia kuisha, pamoja na mzigo wake wa historia ukiingia katika umilele. Na tufikirie ishara nyingi za upendeleo tulizopewa na Mungu kwa maana ya mibaraka aliyoimwaga juu yetu. Zawadi kubwa zaidi kuliko zote ambazo Mungu amezitoa kwa ulimwengu ni zawadi ya mwana wake mpendwa. Hatuelewi hata nusu ya uzito wa mpango wa wokovu. Yeye aliyekuwa mmoja na Baba alishuka chini kutoka katika kiti cha utukufu mbinguni, akavua joho na taji la kifalme, na akafunika uungu wake kwa ubinadamu. Na kwa kufanya hivyo akajishusha chini ili awe na uwezo dhaifu wa kibinadamu. Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kafara isiyo na kikomo ilitolewa na Baba, kafara isiyo na kikomo ya Mwana. Zawadi ya juu kabisa kuliko zote ambazo mbingu ingeweza kutoa ilitolewa ili kuwakomboa wanadamu walioanguka. Ni ukarimu mkubwa kiasi gani wa kimungu! Ilikuwa rahisi zaidi kuuangamiza ulimwengu na kuutowesha kabisa kuliko kuumba upya. Lakini Kristo alitangaza, Mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu bali kuziokoa. Mwana wa Mungu alielewa hali ngumu na yeye mwenyewe alikuja katika ulimwengu wetu ili kwamba wanadamu waweze kupata uzima wa milele kwa njia yake. Ingawa alikuwa mwana wake yeye aliye juu, alikubali kutukanwa, kudhihakiwa, kufa kifo cha ukatili kwa sababu ya kuwapenda wanadamu na kwa sababu alitaka waokoe kutoka katika mauti. Lakini kana kwamba ulimwengu ulikuwa umeazimia kukata kabisa mawasiliano yao na mbingu, kana kwamba ni kudhihaki rehema za Mungu na kushindana na mwenye nguvu zote, ulimwengu ambao alikuja kuokoa ulimsulubisha Bwana wa utukufu. Tunaweza, ndugu zangu na dada zangu, kuona upendo huo, kafara isiyo na kikomo kama hiyo, bila kuguswa. Rasilimali nyingi kiasi gani nguvu za kimungu zilitoa kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu aliyeanguka dhambini? Hebu tumwangalie Yesu na tuone upendo wa ajabu kwa ajili ya wanadamu walioanguka dhambini, ambao msalaba wa Kalvari hutoa ushahidi. Kafara kubwa imetolewa na Kristo amewanunua wanaume na wanawake kwa bei kubwa isiyo na kikomo. Mmenunuliwa kwa thamani, kwa damu ya thamani ya mwana wa Mungu. Na sasa Yesu anasema, nina madai juu ya moyo wa mwanadamu. Hivyo anadai hakimiliki ya dhamiri za wanadamu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni kwa jinsi gani dhambi inaleta athari chanya au hasi kwa thamani yangu kwa Mungu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.